إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي روى صحابي جليل أبو هريرة رضي الله تعالى عنه، وكذلك هذا الحديث خرجه إمام البخاري ومسلم رحمة الله عليهما جميعا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أيها المسلمون عباد الله، awali yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atueleza katika maneno yake matukufu kweli kweli ambayo aliyopokea as-sahabiyu jalil, sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aitwaye Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Na pia kadhalika hadithi hii pia kadhalika ikaja kutoholewa na Imamu al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Bukhari, na pia kadhalika hadithi hii kadhalika akaja kuitohoa Imamu Muslim rahmatullahi alayhi ma jamia, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ambayo ni mepesi juu ya ulimi. Anamaanisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni maneno ambayo mepesi pale ambapo yatakapotamkwa kwa ulimi tu. Maana ya kwamba ni maneno ambayo ni mepesi kiasi kwamba pale ambapo utakapoyakariri ni mepesi kweli kweli kuingia katika ufahamu wako wa akili. Sasa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ambayo ni mepesi juu ya ulimi, na pia kadhalika na kwa kuwa hayo maneno mawili ni mepesi juu ya ulimi na wepesi wake, thaqilatani fil mizan, maana ya kwamba ni mazito katika mizani, maana ya kwamba ni mazito katika mizan, pale ambapo wanasema wanachuoni ya kwamba maana ya kwamba ni min udhami thawab, kutokamana na ukubwa wa thawabu. Maana ya kwamba ni maneno ambayo ni mepesi pale ambapo utakapotamka kwa juu ya ulimi, lakini pia kadhalika ni mazito kweli kweli juu ya mizani. Maana ya kwamba kutokamana na thawabu, na pia kadhalika maneno haya mawili habibatani ila arrahman, maana ya kwamba ni maneno ambayo mawili yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno gani hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maana ya kwamba ni maneno ambayo atakayosema Muislam, ni maneno ambayo atakayosema mu'min, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika maneno haya ni maneno ambayo ni mepesi kama namna ambavyo alivyoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ya kwamba ni maneno ambayo ni mepesi juu ya ulimi na pia kadhalika ni mazito kweli kweli katika mizani kutokamana na thawabu na ukubwa wake, na pia kadhalika habibatani ila arrahman, na pia kadhalika ni maneno mawili ambayo yanayopendeza kwa Allah jalla wa ala. Maana yake ya kwamba ni maneno ambayo atakayoyasema mu'min, ni maneno ambayo Atakayosema Muislam subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni maneno mawili ambayo ni mepesi pale ambapo Muislamu yoyote atakapoyatamka juu ya ulimi wake, lakini maneno ambayo yana habari mzito na pia kadhalika ni maneno mazito juu ya muzani pale ambapo Muislamu yoyote atakapoyazungumza maneno haya, pale ambapo atakaposema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ayuha almuslimuna ibadallah, sasa basi tukiangalia katika maneno haya tunakuja kujua kwamba ni maneno ambayo anayoyapenda Allahu subhanahu wa ta'ala pale muislamu, pale mu'min atakapoyazungumza maneno hayo. Ayuha almuslimuna ibadallah, na pia kadhalika tukiangalia mambo ambayo na pia kadhalika Allahu subhanahu wa ta'ala huwa anayapenda kweli kweli pale ambapo muislamu, pale ambapo mu'min atakapoyafanya mambo kama hayo, wanachoona kuja kusema kwamba ni ataqarrubu ila Allah, maana ya kwamba ni kule muislamu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li ta'at, kwa kule kufanya mambo ya taa na kuacha maasiya, na pia kadhalika kufanya mambo ya taa na kuswali na mengineyo, wa bitarki alqadhurat almaasi, na pia kadhalika na kuacha matakataka yote ya maasiya, ni miongoni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyapenda kwa mwanadamu. Maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anapenda kwa Muislamu, na pia kadhalika Allah jalla fi ula anapenda vile vile kwa Muislamu, kwa mu'min, pale ambapo atakapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya mambo ambayo ni mazuri, kwa kufanya mambo ambayo ni ya kheri, na pia kadhalika bitarki qadhurat almaasi, na pia kadhalika akawacha mambo ambayo ni matakataka, mambo ambayo ni maasi akayachana nayo. Pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huwa anapenda kwa mja wake. Na pia kadhalika miongoni mwa vitu kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwa mja wake bila shaka dhalika as-sala as-sala. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake pale ambapo atakapojikita katika swala. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake pale ambapo atakapojikita katika swala. Mwanadamu Muislamu pale ambapo atakapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kufanya ibada, kwa kule kuswali qiyamul layl na kule kushikamana na swala tano, anaswali alfajiri, anaswali dhuhuri, anaswali almaghrib, anaswali isha, anaswali salatu aljumaa, anaswali salatu al-Eid, anaswali na swala zinginezo. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anampenda mja huyu. Na ndio maana tukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipopata maradhi, maradhi ambayo wanasema wanachuoni, maradhi haya pale ambapo alipopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio maradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomfisha katika maradhi hayo. Sasa tukiangalia katika maradhi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata maradhi hayo, unaambiwa sasa miongoni mwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yalikuwa ni maneno ya mwisho mwisho kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati kabla hajafa, maneno yake ambayo ni ya mwisho mwisho kabisa, akaja kutoa nasaha, akaja kuwahimiza umati wake, akasema as-sala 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 wama malakat aymanukum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kutuhimiza katika maneno haya akasema as-sala as-sala as-sala, sala sala, wama malakat aymanukum, na wale ambao waliomilikiwa na mikono yenu. Maana ya kwamba tukiangalia katika maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutuhimiza sisi Waislamu, sisi waumini, ya kwamba tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalika tumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kufanya ibada ya swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kutuamrisha na pia kadhalika akaja kutuhimiza ya kwamba sisi Waislamu tuswali, na sio kwamba tuswali peke yetu na sio kwamba si tuswali peke yetu tu, hapana. Pia kadhalika Bwana Rasul sallam akasema wama malakat aymanukum, na pia kadhalika na wale ambao waliomilikiwa na mikono yenu. Maana yake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kukusudia wale ambao ni wake zetu, anakuja kukusudia wale ambao wafanyakazi wetu na wale ambao watoto wetu, baada ya sisi kuswali, na wale ambao waliomilikiwa na mikono yetu, na pia kadhalika tuamrishe wafanye ibada, wamtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalika wamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kufanya ibada ya sala. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni mambo ambayo Allahu jalla fi ula huwa anapenda kwa waja wake. Na pia kadhalika tukiangalia miongoni mambo ambayo kadhalika unasema wanachuoni Miongoni mwa mambo ambayo Allahu tabaraka wa taala anayoyapenda kwa waja hawa, kwa wanadamu hawa, bila shaka as-sidqu, maana ya kwamba ni ukweli. Allahu subhanahu wa ta'ala, ayuha almuslimuna ibadallah, Allahu subhanahu wa ta'ala anawapenda wale Waislamu, anawapenda wale ambao waumini, wale ambao wanaosema ukweli, wanakuwa wako vizuri katika maneno yao, wanazungumza maneno ambayo yaliyonyoka sawa sawa, sio wale ambao wanazungumza porojo na mengineyo na uongo. Allahu subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao waumini wanaosema maneno ambayo yaliyonyoka sawa sawa. Ayuha almuslimuna ibadallah, sasa basi tukiangalia kadhalika namna ambavyo alivyozungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, baada ya kuzungumza wanachuoni ya kwamba pia kadhalika miongoni mwa mambo ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala anayoyapenda ni as-sidq, maana yake ya kwamba ni kule muislamu kuwa ni mkweli, kuwa ni mkweli, as-sidqu ma'a Allah, kuwa ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anakuwa ni mkweli, anakuwa anazungumza maneno ambayo yananyoka sawa sawa. Pia kadhalika ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wanapenda kweli kweli. Na pia kadhalika katika mambo hili, katika mambo haya kadhalika Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja kutufirisha katika mambo haya, katika masala ya sidqu, katika masala ya ukweli, ni pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kusema ya kwamba katika masala ya sidqu kwamba inna sidqa yahdi ila albir, hakika ya ukweli, ukweli huwa unaongoza katika wema. Maana yake kwamba pale ambapo Muislamu na mwanadamu hasa hasa mu'min, pale ambapo atakapojikita katika ukweli, basi bila shaka ukweli wake bila shaka utampeleka katika mambo ambayo ni ya kheri na ibadati. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyapenda kwa waja wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiangalia mambo haya bila shaka ni mambo ambayo kwa Muislamu yoyote atakapojikita katika mambo haya bila shaka Uislamu wake utakuwa ni mzuri. Limadha naqulu dhalik? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu pale ambapo mwanadamu atakapojikurubisha kwa Allah, kama namna ambavyo tulivyoona mara ya kwanza kabisa ni ataqarrubu ila Allah, ni pale ambapo Muislamu atakapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li ta'at, kwa kule kufanya mambo ya taa, wa bitarki qadhurati almaasi, na pia kadhalika na kuacha mambo ambayo ni maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala, ni vitu ambavyo Allah jalla fi'ula avipenda kwa mwanadamu. Na pia kadhalika mwanadamu huyo akashikamana na sala, as-sala as-sala, akafunga maana na sala, Muislamu huyo akawa anaswali sala tano. Bila shaka Allahu tabaraka wa taala anapenda Muislamu ambaye mwenye kushikamana na swala, kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla atajafa katika maisha yake ya mwisho mwisho kabisa uhai wake, akaja kutoa nasaha, akaja kuwahimiza umati wake, akasema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, maana ya kwamba ninakuhimizeni umati wangu kuna kwa masala ya swala, wama malakat aymanukum, na wale ambao waliomilikiwa na mikono yenu. Maana ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakusudia wake zetu, na pia kadhalika anakusudia watoto wetu, na pia kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakusudia mpaka wafanyakazi wetu. Maana ya kwamba wewe Muislamu, kama Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kwamba wewe una mke una familia, basi bila shaka ni lazima usimamie familia yako vizuri. Na pia kadhalika kama Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ya kwamba una fedha ukawaajiri wafanyakazi wako, na hata kama kuna wengine kama si Waislamu, basi kadhalika ni lazima uchukue jukumu la kuwalingania ili wafahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kadhalika unatakiwa ufanye jukumu kwamba kama unafanya kazi ambao ni Waislamu, usije ukawaamrisha watoto wako tu kwamba wafanye ibada, ya kwamba huyu mfanyakazi kwani ana shida gani, huyu mfanyakazi ana kazi gani, si bora tu afanye kazi, ukamwona kwamba yeye hana nafasi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pia kadhalika ni lazima uwasimamie watu ambao uliowamiliki katika mikono yako. Ayuha almuslimun ibadallah. Na pia kadhalika tukiangalia jambo ambalo wanasema wanachuoni ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyapenda ni as-sidqa, maana ya kwamba ni mwanadamu kuwa ni mkweli. Pia kadhalika tukaangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni sharifu, hadithi ambayo ni tukufu, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna as-sidqa yahdi ila albir, kwa sababu ya ukweli huwa unampeleka mtu katika masala ya wema. Sasa pale ambapo mtu atakapokuwa ni mwema, basi bila shaka atafungamana na ibada, na pia kadhalika ataacha uongo na mengineyo. Bila shaka mtu huyu Uislamu wake utakuwa ni mzuri kweli kweli. Aqulu ma tasma'un wa ud'u Allah tumkununa bil ijaba.
الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على جامع المبعوث والحكم، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، kama namna ambavyo tulivyoelezea khutba yetu ya kwanza ni khutba ambayo ilihusiana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni sharifu, hadithi ambayo aliyopokea sahabiyu jalil Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu arda. Na pia kadhalika hadithi hii kharajahu Imamu al-Bukhari wa Imamu Muslim rahmatullahi alayhima jamia, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ambayo ni mepesi juu ya ulimi, na pia kadhalika thaqilatani fil mizan, na pia kadhalika maneno haya na kuwa kwake ni mepesi juu ya ulimi, na pia kadhalika maneno haya ni mazito juu ya muzani. Wakasema ulama, min idhami thawab, kutokamana na thawabu nzito ambazo pale ambapo mwanadamu atakapozungumza maneno hayo. Na pia kadhalika Mtume sallam akasema habibatani ila arrahman, na pia kadhalika ni mambo ambayo na ni maneno ambayo yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno gani hayo? Bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kwamba ni pale ambapo Muislamu atakaposema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Na pia kadhalika katika maneno haya bila shaka wakaja kusema wale ambao ni wanachuoni ambao waliofahamu katika masala ya lugha, wakaja kusema ya kwamba tukisema kalimatani khafifatani ala lisan, ile kalimatani bila shaka tayari wanachuoni wanakuja kusema ya kwamba ni alkhabaru muqaddam, maana yake ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutanguliza khabari muqaddam, maana yake ni habari ambayo iliyotangulia. Lakini aina almubtada, mubtada iko wapi? Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena ni khafifatani ala lisan, na pia kadhalika thaqilatani fil mizan. Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam wanazoona kuja kusema ya kwamba wale ambao walioperform katika masala lugha wakaja kusema hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutaja alwasfu, maana yake ni asifa, maana yake ya kwamba baada ya kuwa tayari Mtume sallam ametaja alkhabar almuqaddam, habari ambayo iliyotangulia, na pia kadhalika Mtume Muhammad sallam akaja kutoa nini? Alwasfu. Lengo na madhumuni ya kwamba baada ya kutoa wasfu, ili hao wanadamu wajue kwamba ni maneno gani hayo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayasifia, ni maneno gani? Limadha? Liidkhali as-surur wash-shauq fi nufusi madha ar-rijal wan-nas. Lengo na madhumuni ya kwamba kwa sababu Mtume sallam ili aingizie na kadhalika awaingizie wanadamu ashauq, kule kutamani ya kwamba ni maneno gani hayo Mtume Muhammad sallam anataka kuyazungumza. Kisha Mtume Muhammad sallam akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hadha huwa almubtada almuakhar. Hii ndio mubtada almuakhar, mubtada ambayo iliyocheleweshwa kabisa. Kwa Mtume Muhammad sallam akajalia mubtada kuwa ni mwisho kabisa, lakini alkhabaru almuqaddam, khabari ikawa ni mwanzo kabisa. Ayuha almuslimun ibadallah, hii ni hadithi ambayo inakuja kujulisha ya kwamba Mtume Muhammad sallam akaja kupatia faida ya kwamba maneno ambayo ni mawili ambayo ni mepesi juu ya ulimi na pia kadhalika ni mazito kweli kweli katika thawabu, na pia kadhalika ni maneno ambayo yanayopendeza kwa Allah jalla wa ala. Akasema Mtume Muhammad sallam subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.